Promota Eddie Hearn anahofia kwamba Anthony Joshua huenda akapambana na mmoja kati ya washindani wake watatu wa ndondi, yani Tyson Fury, Deontay Wilder pamoja na Dillian Whyte. Eddie Hearn amefichua kuwa Joshua anafikiria kupigana na bondia mwenye jina kubwa atakaporejea katika ulingo mwaka ujao baada ya kupigwa mara mbili na kupokonywa mataji yake ya dunia dhidi ya bondia Alexander Usyk. Promota huyo wa Anthony Joshua anaamini kwamba pambano na Wilder litampa bondia huyo mwenye umri wa miaka 32 pambano kubwa zaidi katika ndondi la uzito wa juu, licha ya kukiri kwamba pambano na Dillian Whyte kuwa ndio chaguo lake linalowezekana kutokea. Ikiwa unatazama mapambano matatu yanayofuata ambayo unatarajia apigane naye, labda huenda kama Dillian Whyte, Wilder ama Fury, Eddie Hearn aliambia Boxing Social. Namaanisha kwamba mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa ndoto zake, lakini kama mmoja wao atakuwa vizuri na jinsi kama kila kitu kitaenda sawa. Nadhani kwamba Anthony Joshua pamoja na Wilder ni pambano kubwa la uzani wa juu wa dunia kama litatokea. Anthony Joshua bado yuko katika mazoezi licha ya kutokuwa na mpinzani aliyethibitishwa wakati lile pambano alilotarajiwa kupigana na Tyson Fury lilishindikana baada ya kambi ya Joshua kushindwa kukidhi vigezo na kutojibu kwa wakati maombi hayo ya Tyson Fury ambaye alitaka dili hilo lifungwe kwa haraka kabla ya pambano la Desemba. Lakini Eddie Hearn amebainisha kwamba mapema mwaka 2023 kama wakati unawezekana kwa pambano hilo lijalo la Anthony Joshua, lakini hakuna uwezekano wa kutangazwa hadi baada ya pambano la Dillian Whyte dhidi ya Jermaine Franklin ambalo litapigwa katika uwanja wa Wembley Arena mnamo Novemba 26. Kwa hiyo ndio hivyo, promoter Eddie Hearn yeye anahofu kwamba huenda Anthony Joshua akapambana na mmoja kati ya washindi watatu wa ndoto zake, Tyson Fury, Wilder pamoja na Dillian Whyte. Anasema kwamba anahofia Anthony Joshua atakosa mapambano mawili kati ya hayo matatu aliyotaka. Lakini pia kama nilivyokuambia hapo, promoter huyo anasema kwamba Anthony Joshua anataka kupigana na mabondia wenye majina makubwa. Joshua anatarajia kurejea mapema mwaka 2023 katika ngumi, na hiyo ni baada ya kukosekana kwa pambano lake dhidi ya Tyson Fury. Nini mtazamo wako juu ya hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutufollow au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz na TikTok ya 1news Tz. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube channel. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi ama kutu DM, kutuachia mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe katika ujumbe mfupi utakaotuandikia katika sehemu ya message na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.